Kaweka nini mfukoni? Matambara. Kumbe ka kijana, kumbe wote mko wadogo dogo. Ndio wanaje sasa wote simple simple hivi.
Tulipendana.
Mlipendana tu.
Ndio.
Kamejisokotea ndani hapo. Kwa hiyo mkurugenzi yuko wapi unasema? Norway. Mkurugenzi unaona? Mkurugenzi Swahili Gospel TV huyo anatakiwa apone. Na wewe kama mkurugenzi, huyo mtu akipona unabeba dhamana yake. Kwa hiyo njoni mnyanyue kabisa muone usoni. Na mke wake njoo hapa akuone mkurugenzi. Akimfungua atawasumbua. Mkurugenzi huyo mtu ni kichaa eh? Kichaa. Kwa hiyo kama uko Norway, kwa dhamana ya upako, kwa ushirikiano wa Swahili Gospel TV, kwa tuko hapa kumfungua huyo mtu. Na huyu ni mke wake wa huyu, amekuwa akipambana na kuteseka na mume wake. Kwa hiyo kwa heshima na taazima, wewe kama mkurugenzi najua unaweza kuwa una tamko la kutamka, kwa sisi tunamwombea. Mungu akubariki sana. Shalom, karibu. Tuendelee sasa. Upako unaendelea hapa.
Amina.
Ehe. Kakae dadu, subiri mume wako. Saa ngapi anaika ngapi? Haya, tusimame tuanze. Chochote kilichohusika kwa huyu ndugu, kwa huyo bosi aliyempenda, chochote alichokifanya.
Chochote kilichohusika kwa huyo ndugu, kwa huyo bosi aliyempenda, chochote alichokifanya,
Swali langu, kwa nini huyu bosi alikuwa anampenda huyu sana? Na kwa nini ampenda alafu awe kichaa? Alichanganyikiwa akiwa wapi?
Yupo kazini.
Aliletwa na nani nyumbani?
Marafiki zake.
Akiwa amechanganyikiwa.
Ndio.
Sema huyo bosi, tunaifunga hiyo kampuni kwa jina la Yesu.
huyo bosi tunaifunga hiyo kampuni kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa, chochote alichokichukua kwenye mwili wake tunakichoma moto.
Kuanzia sasa, chochote alichokichukua kwenye mwili wake tunakichoma moto.
Kichoma, kuna jambo litatokea.
Amen.
Sema chochote alichokichukua kwenye mwili wake tunakichoma moto, tunakichoma moto, tunakichoma moto, tunakichoma moto, tunakichoma moto kwa jina la Yesu.
Chochote alicho kwenye mwili wake tunakichoma moto, tunakichoma moto, tunakichoma moto, tunakichoma moto, tunakichoma moto kwa jina
Sema leo leo ufahamu wake
fahamu wake,
njoo. Anaitwa nani? Leta mic na unatembea tembea nini na miguu yako hiyo utaikata hiyo.
Anaitwa Baraka.
Sema kwa jina la Yesu baraka.
kwa jina la Yesu baraka,
Tunaita baraka ya uponyaji, baraka ya afya, baraka ya uzima.
baraka, baraka, baraka ya uzima popote nywele zako, iwe damu kwa jina la Yesu.
Popote nywele zako, iwe ni damu yake kwa jina la Yesu. Kuna siku alijichanja akatoka damu kazini, kuna damu ilitoka. Sema hiyo damu.
Hiyo damu.
Yaani hata sijui kama unaelewa wewe au nienda naelewa kuliko wewe, hata sielewi.
Naelewa.
Unaelewa?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Unaelewa? Aliwahi kuja ameumia.
Ndio.
Amina, amina.
Sema hiyo damu ilipochukuliwa kafara, tunaikatilia mbali, tunaitenganisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Damu ilipochukuliwa tunaikatilia, tunaitenganisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Leo hii tunatangaza uzima, tunatangaza uponyaji, baraka.
Sasa
Njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Hapo ndipo penye hekima, pale ambapo unamwombea mtu wala hana dalili. Naomba mafuta. Mama, mafuta hauna? Huyu hana huyu.
Sema tu amenunua madhabahu, nimekusamehe.
Sema leo,
Kazi ya mafuta ni kuvunja kila nira.
Ndiyo.
sema nira yoyote ya kichawi, nira ya kazini, waliomuungamanisha Baraka na kampuni, tunamtenganisha kuanzia leo.
Nira yoyote ya kichawi, nira ya kazi, waliomunga Baraka tunamtenganisha kuanzia
Baraka na kampuni hakuna muunganiko kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Aliamini akiwa na huyu Baraka ataendelea kuwa wa baraka.
Ndiyo
Sasa sisi
Tenganisha hizo baraka kwa jina la Yesu.
kabisa kabisa, kwa jina tunatenganisha baraka za kichawi,
Sema tunatenganisha hizo baraka za kichawi, Baraka na hiyo kampuni hakuna muunganiko wa aina yoyote kwa jina la Yesu. Baraka njoo, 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 Baraka njoo. Ndio leta mpira chap chap, endelea kuita Baraka njoo.
Baraka njoo, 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 Baraka njoo,
Endelea kuita, endelea kuita, ita tena. Leo ninakufungulia kwa jina la Yesu.
Baraka njoo, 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 Baraka njoo.
Nagusa kwenye hizo kuta, nagusa kwenye hizo kuta za udongo, nagusa, nagusa, nagusa kwenye kuta za udongo. Natengeneza chanzo cha moto, ninawasha moto sahihi, ninawasha moto sahihi, na baraka achiliwe, baraka toke, baraka toke, baraka toke, baraka toke, baraka toke, baraka toke kwa jina la Yesu Kristo na Nazareti. Tangaza namtoa, namtoa baraka, namtoa baraka, namtoa baraka, namtoa baraka, namtoa baraka, namtoa baraka, namtoa baraka. Sikiliza, listen, listen. Listen, sikiliza. Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu, tunamtoa
tunamtoa Omari kwenye kampuni kwa jina la Yesu.
kwenye kampuni kwa jina la Yesu, tunamtoa Danieli kwenye hiyo kampuni na wote.
Tunamtoa Danieli kwenye kampuni na wote. Kuna mtu anaitwa Omari, kuna mtu anaitwa Danieli, kuna mtu anaitwa Baraka, kuna mtu anaitwa Hasani.
Ndio, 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 ndio. Amina, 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 amina.
Sema tunawatoa wote.
Tunawatoa wote.
Omari atoke, Hasani atoke, Baraka atoke.
Omari atoke, Hasani atoke, Baraka atoke.
Sema toka!
Pia tena
Sema toka!
Toka.
kuna utajiri mwingine umebeba maisha ya wasiohusika.
Ni kweli,
Nilimwona ndugu mmoja pale Moshi, kuna kiwanda cha kutengeneza.
ndio.
Hawamuelewi mpaka hapo, mimi nimeshamaliza kazi.
Amina, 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 amina
Niambie baba, fanyeni kazi mkiwa na akili timamu. Kampuni na viwanda hivi ni vya watu, vina maagano, vina matambiko, vina makafara. Wengine waliua wake zao ndio wakafanya sadaka.
sana, ndio.
Wewe chukua mume wako mzima. Taelewa tu. Wewe muongeleshe kwanza ujue mzima ni mzima au sio mzima. No. Ni kama wanaoota ndoto. Saa ngapi sasa hivi? Hamna saa. Mzima huyo. Wote mnaofanya kazi viwandani njoni hapa. Mtawaacha kwa sababu nyinyi ndio mnafanya. Kwa nafanya mimi. Mtafia huko, mtajijua wenyewe. Piga magoti hapo. Mnafanya kazi kwenye viwanda sio vya. Sogea hivi, sogea hivi.
Simbague. Amepiga magoti hapo. Sema baraka mzima. Nyosha mikono yenu juu. Sasa nyosha mikono hapa mbele. Sema Yesu, tunawaombea watoto wao wanafanya kazi kwenye viwanda vya watu wengine, watu tusiowajua.
Pia watoto hawa wanafanya kazi kwenye viwanda za watu wengine, watu tusiwajua.
Kwa jina la Yesu, wana maagano, wana matambiko, wana makafara yao, tunawaficha kwa damu ya Yesu, tunawaficha kwenye mbawa zako.
Kwa jina la Yesu, wana maagano, wana matambiko, wana makafara yao. Tunawaficha kwa damu ya Yesu, tunawaficha kwenye mbawa zako.
Kuanzia sasa wawe wazima, kuanzia sasa wawe vichwe, kuanzia sasa malaika zako wawe na wao, damu ya thamani iwatamie, majina yao, damu zao ziwe za moto.
Kuanzia sasa wawe wazima, kuanzia sasa wawe vichwa, kuanzia sasa malaika zako wawe na wao, damu ya thamani iwatamie, majina yao, damu zao ziwe za moto.
Shetani ibilisi na mwindaji yoyote asiwaone.
Shetani ibilisi na mwindaji yeyote asiwaone, mchawi.
Mchawi mwanamke, sishangae sasa kanisani, enda kachukue mke. Unamjua mke? Umkumbuki?
Simkumbuki.
Una mke?
Nakumbuka na mke, lakini nikimuona siwezi nikamkumbuka.
Unaona mambo na kazi ya kujitambulisha. Njoo hapa. Huna laana hivyo hivyo. Piga magoti hapa sasa. Huyu ndio mkeo. Mbona mwangalie? Mwangalie huyu machoni. Unamkumbuka?
Yeye namkumbuka.
Ni nani? Au
Huyu ni mke wangu kabisa.
huyu ndio mke wako, sawa?
Eh,
Huyu ndio mke wako. Alafu hapa uko kanisani. Sasa ongea vitu vyenye akili timamu sasa. Maana sasa hivi una akili timamu, sawa?
sawa.
Hapa uko wapi?
Kanisani.
Na huyu
Mke wangu.
kumbatie. Mzime eti leo nimekwambia unaenda kushika mimba, kumbatie huko. Leo ni mwendo wa mimba tu. Tena mapacha. Au mmoja. Umesemaje sasa? Au bado hajapona?
Hajapona.
Na ugonjwa hautarudi tena. Nyosha mikono tumwombee.
Amina, amina.
Sema Bwana Yesu, ugonjwa huu usirudi kabisa.
Bwana Yesu, ugonjwa usirudi kabisa.
Nimekuombea bure. Sawa?
Ni kweli, ndio.
Hata mia hujatoa.
Asante sana.
Asante sana. Haya, mchukue sasa. Toa matambara sasa. Wewe, toa hizo hela huko. Ni nini?
Kitambaa.
Huyu nini?
Hii hapa ni kitambaa tena kichafu kabisa.
Kilikuwa wapi?
Kilikuwa mfukoni.
Ah, kamwogesha manuka. Umbadilisha na nguo. Sawa? Ili aende vizuri. Alafu utampeleka na kumnyoa, sio unamnyoa hivi. Sawa?
Naye Baba Mungu ametusaidia.